Hapa Kiambu nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote, watu ya Kasongo, takataka ya siasa, kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, UDA, Wheelbarrow, Tokonia, Kuda Gotome, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a, George Koimburi, Mheshimiwa King'ara, wa Machukuru, Boro Kahangara, John Kirago, nani wa Muratha, Kawanjiku, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Basi andũ aitũ, mũriona Ol Kalou, ndĩramerire atĩrĩrĩ, ũrĩa mũronire Karau nĩ mũkamenya Thika. Karau nĩ marurume, Thika nĩ gĩthingithia. Thika nĩ marurume kana nĩ gĩthingithia? Nĩ marurume kana nĩ gĩthingithia? Tũraugaga atĩrĩ, Karau tũtikwendia rũrĩrĩ. Ndauga harambee mũkauga atĩrĩ, tũtikendia rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Sasa watu wetu hapa mlimani, nimeanza kulea vijana, kutayarisha hawa kwa sababu ya kesho. Niendelee nisiendelee? Niwalee nisiniwalee? Nderei mwana, ndĩmakũrie, ndĩmarere. Mimi nataka kulea vijana hapa Kiambu. Nalea seneta wetu Karungo wa Thang'wa, kiongozi shupavu ambaye ni wa community yetu. Mimi nataka sasa nimulete kijana wangu Gitungati aongee na watu ya Thika. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani ametumwa wahuni Kiambu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Basi, watu ya Thika, Vuvuzela, ngoja kidogo. Watu ya Thika, Riggy G amefika hapa, mumenikaribisha. Huyu msaliti wa hapa anaitwa Alice Ng'ang'a, alikuwa anapanga wakora ate Riggy G amefika, hajafika? Alice Ng'ang'a ni msaliti, si msaliti? Si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Alice Ng'ang'a aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Mimi nimefika hapa Thika, nataka kuambia Kasongo, Kasongo nakuonya, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Uhuru Kenyatta si mpinzani yako. Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. Mpinzani wako atakuwa kwa debe, akupeleke nyumbani ni huyu Rigathi Gachagua. Pambana na Riggy G, wachana na Uhuru Kenyatta. Harambee! Thika hoi! Watu ya Thika, tulipata matatizo, tukapata shida Kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha DCP. Wacha Harambee! Harambee! Shida tulipata watu ya Thika, watu ya Kiambu ni wasaliti wa jamii yetu. Wale viongozi tulichagua wakanunuliwa na Kasongo, wakasaliti jamii, wakasaliti wananchi, wakaenda kutafutia tumbo. Naomba mkikubali, wasaliti wote waende nyumbani pamoja na Kasongo. Harambee! Wasaliti waende wasiende? Sasa nimeona hata huyu mtu anaitwa Soprano, mnajua Soprano? Ati anaambia mimi nikubali nikuwe ndugu yake. Mumekataa, mumekataa. Wewe Soprano, wewe ni msaliti ya jamii yetu. Umekamatwa na Kasongo, ate ugawanye mlima Kenya, ate ugawanishe Wameru na Waembu na Wakikuyu. Hiyo maneno haiwezekani. Mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni mo. Chama ni ngapi? Kiongozi? Wewe Soprano, kugawa mlima Kenya ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Mzungu alijaribu kugawa mlima akashindwa. Rais Moi alijaribu kugawanya mlima akashindwa. Wewe William Ruto, wacha kutumia Kindiki kugawanya mlima Kenya ndio utukalie, utukalie vile unataka. Haiwezekani kugawa mlima Kenya. Harambee! Hata ukitaka kugawa mlima, tafuta mtu iko na sauti ya kugawa mlima. Huyu Soprano hawezi kugawa mlima, hata sauti ya kugawa mlima hana. Anasema ni noma, si noma. Ni fire, si fire. Ni Soprano, si Soprano. Mimi watu ya mlima nimetumwa na mkubwa yangu, rais wetu, tugawanye mlima mara mbili ndio aendelee kuongoza. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Soprano aende asiende? Wangapi wanasema Soprano akwende, akwende, akwende? Harambee! Ya mwisho, nikiwa kiongozi wa jamii.